Mmunga ML TV.
Wow.
Like, subscribe, turn on notification.
Benu bale Asia, benu bale Europe ma, benu bale Marekani yo, abenu yoyo. Bale sasa baoto etenge mboka e, baoto etenge mboka e, bale sasa baoto etenge mboka e, baoto etenge mboka e. Asende wapata ichichi watondela wenu omboka e. Abenuwe ute wapata ichichi watondela wenu omboka e. Benu bale Asia, benu bale Europe ma, benu bale Marekani yo, abenu yoyo.
Naam, jambo mpenzi mtazamaji wa Mmunga ML TV, najua kabisa uko Beni nasi na siku ya leo tumeweza kutembelea katika ofisi ya Solidarity Girls for Girls Fizi katika mji huu wa Kazimia. Hivyo mpenzi mtazamaji, tutakwenda kuhojiana na baadhi ya wanafunzi hapa wanaojifunza kushona, na sio kwa mara ya kwanza tumeweza kuzungukia kwenye hii ofisi, na nafikiri ni kwa mara ya pili sasa unapata kujifunza hiki. Hivyo labda uanze kwa kushona tuweze kukuuliza mawili matatu kutokana na kazi yako hii au elimu hii ambayo unazidi kuipata hapo. Jambo, labda ungejitambulisha, unaitwa nani?
Jambo. Kwa majina naitwa Dolphine Egoji.
Dada Dolphin, tunaona umepatikana hapa kwenye ofisi ya Solidarity Girls for Girls Fizi. Ni katika lengo gani zaidi?
Kwa sababu nakuja kujifunza kushona.
Na japokuwa umekuja kujifunza kushona, tungependa kufahamu, je, nyinyi ni awamu ya ngapi kwenye mafunzo haya ya Solidarity?
Sisi hivi ni promotion ya nne ama tunasema awamu ya nne.
Awamu ya nne. Oh, na tukiangalia vizuri kwenye darasa hili ni kama wanawake tu watupu ndo mnapatikana hapa. Je, kuna baadhi ya wanaume wanasoma pia hapa?
Hapana.
Kwa nini?
Haya ni masomo tu ya wanawake kwa wanawake. Mchanganyiko, mchanganishi wa wanawake kwa wanawake.
Hasa zaidi ya hilo, tungependa kufahamu jinsi ni wanawake tu watupu, mnalipa pesa ngapi kwa mwezi?
Hatulipi pesa yoyote ile.
Hamlipi lolote?
Ndio.
Na vipi mnafanyikishaje kupata sindano, uzi? Huenda inawajia vigumu sana kwa sababu hamlipi chochote hapa. Huenda kwenye ile ada mngekuwa mnalipa ndio mngekuwa mnapata, ndio pesa zingekuwa zinapatikana za kulipa uzi, za kununua sindano zinapovunjika. Sasa mnafanyikishaje kupata vitu hivyo?
Tunafanya tu michango michango tudogo tudogo kwa si wanafunzi. Tunapatia kama ni 500 unaweka, unaenda kujinunulia uzi. Lakini tungepata manager zaidi wa tusaidia hivyo vitu, tunaweza tukafurahi sana na tunaweza tukamshukuru sana.
Na unaweza ukatoa wito gani kwa wale ambao waliweza kuanzisha shirika hili la Solidarity Girls for Girls Fizi kutokana na jinsi mnavyozidi kupata mafunzo?
Kama mimi naweza nikasema Mungu azidi kuwabariki na awazidishie maisha marefu kwa sababu ya kufanisha hichi ambacho walianza na jinsi walifanyisha ni vitu ambavyo vinatupa sana nani furaha sana na faraja. Yaani Mungu awazidishie na awazidishie zaidi zaidi na zaidi kupata mawazo kama haya.
Tunamshukuru sana dada yetu. Na mpenzi mtazamaji wa Mmunga ML TV, nafikiri umeweza kumsikia dada huyu ambaye tumeweza kuzungumza naye. Kabla tujaingia na kuhojiana na dada mwingine wa pili, labda tu nisahau tu kukuambia usisahau kwanza kusubscribe. Kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, bonyeza hapo chini. Kisha usisahau kubonyeza pia alama ya kengele. Vile vile baada ya video hii usikose kulike pamoja na kucomment kile ambacho unaweza kupendelea zaidi sana kiweze kuwa kinapitika. Na mpenzi mtazamaji wa Mmunga ML TV, tuko naye dada mwingine wa pili atakwenda kutueleza kutokana na kile ambacho kinapitika hapa kwenye hii ofisi ya Solidarity Girls for Girls Fizi. Jambo, labda ujitambulishe, unaitwa nani?
Jambo. Kwa majina ninaitwa Nezirin Ismail.
Dada Nezirin, tunaona uko katika ofisi ya Solidarity Girls for Girls Fizi. Sijui kama na wewe ni mmoja kati ya wanafunzi au vipi?
Na mimi ni mmoja kati ya wanafunzi.
Unajifunza kushona pia?
Ndio.
Na mtumishi waweza kuja na dada wa kwanza ameweza kutueleza namna gani na kutuambia kama ni awamu ya nne sasa Mpo hapa. Labda ungeweza kutufafanulia vyema kutokana na kwa sababu ameweza kutuambia kama kwamba hakuna malipo yote yanayopitika hapa. Kwako wewe kama wewe unaweza ukatoa wito gani kwanza kwa wale ambao walioweza kuanzisha shirika hili la Solidarity Girls for Girls Fizi?
Naweza tu nikawaambia Mungu azidi kuwazidishia maisha marefu na azidi kuwa na mawazo kama haya.
Na pia tungependa kufahamu kuna baadhi ya wengine akina dada, kwa sababu tukiwaangalieni mpo akina dada wachache sana. Na mlianzaga wangapi na mpaka sasa mko wangapi?
Tulianzaga 25,
Na kwa sasa mko wangapi?
tuko 20.
Na tatizo ni nini zaidi sana iliyopelekea wale wengine watano kuweza kuacha?
Tatizo nyumbani.
Tatizo kidogo kidogo tu, kama uliona ni uvivu wakashindwa hivyo.
Amlipi, lakini wameamua kuacha tu.
Ndio.
Unaweza ukawaambia nini?
Naweza tu nikawapelekea habari waje, kwa maana hii itatusaidia sana katika maisha yetu.
Na wale wengine ambao mpaka sasa bado hawana taarifa yoyote kuhusiana na wafahamu kama kwamba hapa Kazimia kuna shirika la Solidarity Girls for Girls Fizi na wapa vipaumbele sana nyinyi kama mabinti, unaweza kuwaambia nini wale mabinti ambao hawajafahamu mpaka sasa?
Wale ambao hawajafahamu, naweza tu nikawaambia waje, kwa maana hii inaweza ikatusaidia sana katika maisha yetu.
Naam, wito wako unaweza ukatoa wito gani kwa wanafunzi wenzako ambao umebaki nao, huenda miongoni mwao wakawa wengine ambao wanaweza kaacha, wakawa kama wale wengine watano ambao walitoka, unaweza ukawaambia nini wenzako hapa?
Naweza nikazidi kuwahimiza tuzidi kuendelea kusoma.
Tunamshukuru sana dada. Na mpenzi mtazamaji wa Mmunga ML TV, nafikiri umeweza kumsikia dada huyu wa pili namna gani ameweza kujieleza. Tutakwenda kumaliza na mwingine mmoja tu wa tatu ambaye atakwenda kutueleza ni magumu yapi ambayo wanakutana nayo hapa kwenye shirika la Solidarity Girls for Girls Fizi. Asante. Na tuko na dada mwingine wa tatu hapa atakwenda kutueleza magumu ambayo wanapitia hapa kwenye ofisi ya Solidarity Girls for Girls Fizi. Atakwenda kwanza kujitambulisha anaitwa nani na magumu kwa ujumla. Mjambo?
Hamjambo.
Labda ungejitambulisha.
Mimi kwa majina naitwa Noda Jao.
Danoda, tunaona na wewe vile vile uko hapa kwenye ofisi ya Solidarity Girls for Girls Fizi. Je, na wewe umekuja kwa ajili ya kujifunza kushona au vipi?
Ndio, nakuja kwa ajili ya kujifunza kushona.
Labda tungeweza kufahamu kwa sababu ni wawili tayari wameshatueleza kutokana na kile ambacho kinapitika hapa kwenye ofisi ya Solidarity, hususan kwenye mafunzo haya ya kushona. Je, ni magumu yapi ambayo unaona mnapitia zaidi sana tangu mlivyoanza?
Magumu ni kama vile ukosefu wa uzi, shindani na mashine kuharibika.
Sasa unaweza ukaomba nini kwa mashirika ya kiutu pamoja na wale ambao wenye mioyo ya huruma wanaotufuatilia kwa muda kama na huu kutokana na matatizo ambayo mnapitia?
Watusaidie.
Na japokuwa hilo, tungependa kufahamu, je, tangu mlianza mmeshafahamu miezi mingapi?
Miezi 5 sasa.
Miezi 5.
Ndio.
Na awamu moja au promotion moja inafanya miezi mingapi?
Miezi 6 kisha wanaongeza ingine minne.
Vile vile tungependa kufahamu je, mpaka kufikia hatua hii miezi 5, je, mmeshashikilia chochote kwa ajili ya kuweza kushona au vipi?
Tunaendelea kidogo kidogo tu.
Lakini kushona kama hiyo nguo ambayo tunakuona nayo, wewe peke yako ndio umeshona au vipi?
Ndiyo, ni mimi pekee.
Na kumbe ushajua sana.
Ndiyo.
Naam, wito wako unatoa wito gani kwa wale ambao wanatutazama muda kama na huu, kwa sababu kuna baadhi ya mabinti wengine hawafahamu au wazazi wengine hawafahamu kama hapa kuna masomo, ili mradi wazazi waweze kuwaambia mabinti zao waweze kuja hapa, unaweza ukawaambia nini?
Waje tu tupate elimu bora.
Asante sana. Na mpenzi mtazamaji wa Mmunga ML TV, na ni hapo ndipo tumefika mwisho. Ulikuwa unafuata kipindi hiki cha mazingira na maendeleo. Ulikuwa nami Miraji Nurdin, ukipenda unaweza kaniita mtoto wa mama, na kuaga na kuambia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu pamoja na kushare kwa wengine, ili mradi uweze kuona kitu gani ambacho kilichoweza kujiri katika mji huu wa Kazimia. Maendeleo ndo kawaida yetu. Asante.
Zone de Fizi.
Wow. Don't forget to subscribe to our channel, Mmunga ML TV. Don't forget to subscribe to our channel. Subscribe to Mmunga ML TV.
Turn on notification.
Like, share, comment. Mmunga ML TV.
Wow.